Nakushukuru sana kwa kunipa nafasi, kwa kuwa Mwita hayupo, nadhani nitakula na zake nipate 10. Hiyo ni zari la mentali. Mheshimiwa Mwenyekiti, nakushukuru sana. Kwanza nianze kwa kupongeza sana Mheshimiwa Waziri wa Fedha kwa kazi kubwa sana kwa kweli ulioifanya kwenye kipindi cha mwaka bajeti iliyoisha. Mheshimiwa Waziri, mimi ni mbunge na miaka 7 humu ndani. Unaona mishahara sio mingi. Kiukweli umefanya kazi kubwa sana katika kila jimbo. Tuna kila sababu ya kukupongeza. Yaliyoko ni madogo madogo ambayo tunahitaji kukushauri uyafanyie kazi ili baadaye mwakani mambo yaendelee kuwa mazuri zaidi tunapoenda kujiandaa na bajeti nyingine. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi napenda kukushauri sana Mheshimiwa Waziri. Mchango wangu wa leo mwingi nitakushauri. La kwanza, unakumbuka tulikuwa wote pale kwenye vurugu za Kariakoo. Watu waligoma, tukashinda siku nzima pale, na sisi tulishawaambia mapema humu, mkatanguliza mizaha. Sasa naomba nikushauri Mheshimiwa Mwenyekiti, mbunge mwenzangu Kanyasu hapa alilalamika kuhusiana na utendaji kazi wa mtumishi wa TRA pale Geita, anaitwa Bwana Njau, kwamba ameshika mtu akiwa kwenye drip ya dialysis ya kusafisha figo chini ya kiti, yani yuko kwenye stuli, na akajibu majibu. Kesho yake mkafuta kesi. Sasa naomba nikwambie, sijui mnataka labda na Geita nako kuandamana, kwa sababu mtendaji huyo ana miaka karibia 8 pale, na kila siku watu wanalalamika. Anaenda anafunga biashara ya watu. Yaani wewe akikuona una duka la pikipiki linafanya vizuri, anakuletea kodi, anakuchimba mkwara, anafunga akaunti. Baada ya wiki mbili yeye anafungua duka la kwake. Ukienda ukiangalia watu wote wenye biashara ya baa pale Geita wanaomba risiti, toa hivi, kesho unafungiwa akaunti. Yeye baa yake inafanya 24/7 na haina hayo mambo ya risiti. Sasa Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nimuombe waziri, nimekutajia anaitwa Njau. Tunalalamika hapa kwa mara ya mwisho, vinginevyo kitaumana kule. Kama ni mzuri mchukue mpeleke wilaya nyingine. Kwetu Geita ametosha, tuletee watu wengine. Hatuhitaji kuendelea kulalamika, tutachukua maamuzi, maana na sisi wananchi wametuamini kule, wametuamini tuwasemee. La pili, Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, nataka kujiuliza, na bahati nzuri ndugu yangu Mwigulu, wewe ni mchumi. Tunahitaji kuwa na viwanja vya ndege vilivyo na watu na biashara kubwa. Kiwanja cha ndege cha Mwanza, hivi mmetuonaje? Yaani kila mwaka sisi mnatusomea tu takwimu, mnatupiga tu kanzu, tunasikia tu mabilioni, kiwanja kiko vile vile. Jengo limejengwa spidi, limewekewa vioo mpaka vimeanza kuanguka. Tumerogwa na nani mheshimiwa? Labda utuambie tuna tatizo gani tulichowakosea. Biashara ya ndege kwa Tanzania hapa, ukiondoa Dar es Salaam, kiwanja cha pili kilicho bize ni Mwanza. Tatizo ni nini? Haiwezekani. Tulikuwa na mkuu wa mkoa Gabriel aliyefukuzwa, anasema kiwanja kiwe cha halmashauri. Amekuja mwingine aliyepelekwa Morogoro na yeye yule yule. Nimuombe ndugu yangu Makala na nikuombe na wewe waziri, tunahitaji kuwa na kiwanja cha kimataifa cha Mwanza. Kwanza mmenunua ndege kubwa hii ya mizigo, mnaitoa wapi mizigo kama kanda ya ziwa uwanja hauendeki? Nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, tunahitaji kuona kiukweli. Mheshimiwa Waziri, usipokuja na jibu zuri kuhusiana na kiwanja cha ndege cha Mwanza, hii imeshakuwa ni too much, ni dharau. Tutasimama wabunge wote wa kanda ya ziwa, hatutakubaliana na kukupitishia bajeti yako. Nikuombe mheshimiwa, jengo lipo, ugomvi uliopo ni kati ya halmashauri. Halmashauri ilitoa bilioni 2, sijui serikali irudishia. Unatoaje hela kulia unaweka kushoto? Chukua maamuzi, tutengenezee uwanja. Tumechoka kupigwa swaga. Mwaka wa 7 kila mwaka tunawekewa bajeti ya uwanja, halafu hivyo hivyo. Haiwezekani. Leo ndege zote za Tanzania hapa, biashara kubwa iko Mwanza, tunaingiza pesa, mnatuona sisi mbahau, tunaona tu watu wanaenda, hatuwezi kukubali. Usipokuja na majibu mazuri mheshimiwa, kutoka Mwanza kwenda Serengeti ni kilomita 9. Tunataka kuona wazungu kilomita 90. Tunataka kuona wazungu wanatua Mwanza, hivi hamjiulizi hata matajiri wakubwa wanaotoka Ulaya na majeti wala hawaendi Kilimanjaro kwa sababu ni mbali, kilomita zaidi ya 500. Ukitoka Mwanza wanatua Mwanza, wanaacha jeti, wanaenda na ndege ndogo pale, dakika 15 wanaona wanyama. Tatizo liko wapi? Tumejenga mahoteli, tumejenga kila kitu, na serikali imewekeza hoteli kubwa sana pale Capri Point. Mmeliacha tu limekuwa jumba la kulala popo kwa sababu hamna mikakati mizuri. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, ili tusiumane huko mbele, nikuombe sana Mheshimiwa Waziri, unapokuja hapo utuambie uwanja wa ndege, jengo lile. Hebu hata wewe Mwigulu ukipita pale Mheshimiwa Waziri, Unaona mashine kubwa kabisa zimeletwa pale, wanalalamo bundi tu mle, halafu tunakaa hapa kupiga makofi. Hatutapiga makofi mwishoni hapa usipokuwa la mwisho. Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la mafuta. Kwanza ndugu yangu Mwigulu, una wakati mgumu sana, na nikuombe uchukue maamuzi. Mimi nilijua utakuja hapa na taarifa ya kutuambia umepandisha bei, umepandisha ushuru wa mafuta yanayotoka nje. Ili shemeji zangu wa Singida wale wanaoshinda barabarani maelfu na maelfu wamening'iniza madumu, mafuta yao yaende bei kubwa. Hivi kweli watu walivyolima vile kweli, ndugu zangu shemeji zangu wa Singida wale, tushushe tena mafuta leo yanarudi 40,000 8,000 kwa lita 5. Nikuombe Mheshimiwa Waziri, kuku kaangukia kwa shehe, kwa hiyo inabidi uangalie unachinja kuanzia mguuni au unachinjia shingoni. Watu wako wanakuangalia, tunahitaji kuona zao hili na wakulima hawa hawakatishi tamaa na kushuka kwa bei. La mwisho Mheshimiwa Spika, dakika moja, sekunde moja.
Asante Mheshimiwa, ulisema la mwisho lile, kwa hiyo tayari umemaliza.
Sekunde moja Mheshimiwa Mwigulu, Mheshimiwa Waziri, nikuombe sana.
Asante sana.
Sisi tunatoka kijijini. Nyumba zetu kule kijijini ziko hoi. Usije tena na swaga hapa blaza ya kutuletea kutuambia unaongeza buku kwenye simenti. Acha, njoo na mawazo ya kushusha. Tumechoka kulala kwenye matembe na sisi tunataka kuwa na mabati kama mlivyo watu wa Dar es Salaam na mikoa mingine. Nakushukuru sana mheshimiwa.
Asante sana Mheshimiwa